Mr. Nalinga, mambo vipi?
Shwari ndugu yangu.
Tumeona mechi kadhaa za wapinzani wa jadi Simba na Yanga. Nikianza kwa Yanga, Yanga tumeanza kuona mechi yao ya kule Rwanda, japokuwa walikuwa wamealikwa dhidi ya Rayon Sports, walipata ushindi wa goli 3-1. Lakini Simba pia hatujaona mechi zake moja kwa moja, lakini tumeona mechi yake ya kirafiki siku ya tamasha lao dhidi ya Gor Mahia ya nchini Kenya. Tukianza na Yanga, the Young African, mechi yao ambao walicheza dhidi ya Rayon Sports kule Amahoro Stadium na mechi yao ambao walicheza dhidi ya Bandari ya Kenya hii juzi hapa, utofauti wa kiuchezaji umeuona wapi?
Of course mechi dhidi ya Rayon Sports kuna some difference tuliziona, lakini kwa sababu kocha hakuwa na kikosi chake chote kamili, nadhani tulishai kumnukuu akiwa anazungumza hayo maneno kwamba mechi ya Rayon Sports hakuwa na wachezaji kamili, yani hakuwa na ile full squad, alikuwa na wachezaji wake baadhi tu, wengine walikuwa wanaitumikia timu ya taifa katika michuano ya CHAN. Lakini tukija kwenye mechi ya dhidi ya Bandari ya Kenya, alikuwa na kikosi chake full, lakini hatukuona kwamba first 11 yake ni ipi, kwa maana ilikuwa ni kama game ambayo alikuwa anataka kumpa mchezaji, yani kumpa nafasi kila mchezaji kwa ajili ya mashabiki. Nadhani baada ya interview yake, baada ya mechi ile pale dhidi ya Bandari, kwenye interview na waandishi wa habari alizungumza hayo maneno kwamba of course ilikuwa ni mechi kwa ajili tu ya mashabiki waone wachezaji wao wapya na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamewasajili kwa ajili ya for the fans more, yani ilikuwa ni kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo tukisema tuirate kwa namna ambavyo walivyocheza kwa utofauti, mechi ya Rwanda kwangu mimi naweza nikasema ndo mechi ambayo naweza nikatoa tactical quality ya mwalimu iko wapi. Mwalimu huyu Romain Folz, mwalimu mpya wa Young Africans, unajua ukiangalia namna Yanga inavyocheza, mwanzo kuna kitu naona kinapungua kwenye eneo la katikati, viungo hawako settled, kwa sababu kwenye eneo la kiungo wa chini tunahitaji kiungo ambaye ni kiongozi, tunasema boss katika eneo la kiungo. Young Africans wamempoteza mchezaji muhimu sana Khalid Aucho, ambaye yeye alikuwa ndo reference player, timu ilikuwa inafanya mashambulizi, yani inajenga mashambulizi, Aucho ndo reference player. Sasa wamekuja wachezaji wengi pale, umeona yupo Dumbia, lakini Dumbia kwenye mechi ya mwisho alikuwa anacheza kama namba 10 kwa sababu Aziz Ki pia hayupo. Kwa nafasi ya Aziz Ki kwenye ile nafasi ya zone 14 Dumbia anacheza pale, umeona. Lakini mchezaji ambaye anapewa jukumu mama au useme reference kwenye sehemu ya kujenga mashambulizi kwenye kikosi cha Young Africans ni Conte. Umeelewa? Ndio unamuona kwamba mchezaji ambaye hata alivyoingia dakika 70 kwenye mchezo dhidi ya Bandari, yeye ndo alikuwa anacheza kama sitting midfielder kwenye ule mchezo. Kwa hiyo Young Africans wana miss hicho kitu kwenye eneo la kiungo, hawapo settled. Na leo nimemsikiliza kwenye mkutano wake na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho, aliuliza swali kama hilo kwamba umempoteza mchezaji muhimu kwenye eneo la kiungo, hukuwepo lakini yeye alikuwepo, utaenda na wachezaji gani? Akasema nina machaguo mengi kwenye eneo langu la kiungo. Akamtaja huyo Conte, akamtaja Mudathiri na wachezaji wengine ambao yeye aliweza kuwataja. Kwa hiyo kocha mwenyewe akilini mwake anajua kwenye eneo la kiungo that is a big miss kwenye eneo la kiungo, kwa sababu ana mchezaji ambaye reference player kwenye kuanzisha mashambulizi. Of course anaweza kumweka mchezaji yoyote. Kwa hiyo unaweza ukawataja viungo wa Yanga, Sure Boy, ukamtaja nani, ukamtaja nani, lakini yule boss kwenye eneo la kiungo akacheza kama kiongozi kwenye eneo la kiungo, Young Africans ametoka. Kwa hiyo nadhani wachezaji wenyewe namna gani ya kumkubali kiungo wao mpya, nadhani kocha mwenyewe atajua namna gani ya kuwafanya. Lakini kwa utofauti wa uchezaji ni mechi ambazo huwezi kutoa majibu ya moja kwa moja, kwa sababu mechi ya pili dhidi ya Bandari ilikuwa for the fans more, mechi ile kule hakuweza kuwa na kikosi chake kamili.
Na mechi hii ya dhidi ya Bandari, the Young African walikuwa wamecheza kwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, vikosi vyote baada ya kubadilishwa. Hatujamuona Pacome na wala hatujamuona Mzize. Kukosekana kwa wachezaji wao, unahisi kuna utofauti kiuchezaji?
Utofauti wa wachezaji upo, yani hata wachezaji wangekuwepo, kwa sababu huyu ni kocha mpya. Unaelewa? Yani huyu ni kocha mpya, lazima utaona tofauti kwenye aina ya system of play ya team, kwa sababu ni kocha mpya. Kwa sababu kocha mpya anapokuja kwenye timu anakuja na philosophy yake. Kwa hiyo Young Africans Kabla ya msimu huu kumalizika, Pacome Zouzoua ndo alikuwa chance creator wa timu. Lakini kwenye mechi dhidi ya Bandari kipindi cha kwanza, kuna mchezaji ambaye kwangu mimi alinipa, yani kanajiuliza kwamba huyu jamaa ana tenki gani? Ameweza kutengeneza nafasi 4, Celestine Ecua. Yaani kama umeutazama ule mchezo, ndani ya dakika 45 ambazo amecheza, ametengeneza nafasi 4, lakini ameweza kufunga goli moja. Kwa hiyo mchezaji ambaye Young Africans wanaweza wakamtumia kwenye kutengeneza nafasi na akawa threat kwa wapinzani ni Celestine Ecua, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatengeneza sana nafasi, anapiga cross, anapiga key pass kwenye eneo la mwisho, mwenyewe unamuona anafunga pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko full package. Lakini pia namuona anapenda kupiga long balls. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye utofauti wa kiuchezaji kuna kitu amekiongeza. Kwa maana yeye sasa ndo atakuwa reference player kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia atakufunga pia. Kwa hiyo kocha mpya, mchezaji mpya, system ya uchezaji imebadilika kabisa. Umeelewa? Tumeona kwa mfano first half kocha alikuwa anajaribu kucheza na mabeki watatu nyuma. Timu ilikuwa inaanzisha mashambulizi, Andabwile alikuwa na, of course ni kiungo by nature, lakini ana hizo sifa za kucheza kama center back. Na timu ilikuwa inaanzisha mashambulizi, timu ilikuwa inajenga mashambulizi na mabeki watatu. Andabwile, Asinki, Mwamnyeto. Umeelewa? Kwa hiyo wanajipanga kwenye foreni. Juu chini yake anaweza akashuka bwana mdogo yule Kouma akawa yupo juu yao kwa ajili ya kutengeneza triangle kwa ajili ya passing option. Kwa hiyo unaona Yanga sasa hivi inajenga mashambulizi na watu wengi kuliko Yanga ile iliyopita. Kwa maana zamani ulikuwa unamuona tu Aucho, yeye ndo alikuwa anasimama juu, Jobu na Baka walikuwa wanajenga mashambulizi. Kwa hiyo utakuta Yanga wana build na wachezaji wachache. Lakini tumeona Young Africans sasa hivi ina build na wachezaji wengi, karibia wachezaji watatu. Kwa hiyo hii pia ina madhara yake, kwa sababu unavyojenga mashambulizi na wachezaji wengi una limit namba za wachezaji kwenda kushambulia. Kwa maana utawarudisha wachezaji wengi chini kule ndani anaenda kufunga. Na ndio maana unaona Young Africans wanakuwa wana score magoli mengi, yani kama zamani, umeelewa? Kwa mfano hata mechi dhidi ya Bandari, kwa mfano Yanga ambayo ingekuwa iko strong ambayo umeizoea wewe, Bandari ingefungwa magoli mengi sana. Umeelewa? Lakini mwalimu kuna kitu kama amelimit hivi wachezaji kwenda kushambulia, amewapunguza speed, hajawapa ule uhuru. Nadhani ni philosophy tu ya mwalimu. Kuna mwalimu yeye anaamini hivyo tu kwamba mimi timu yangu, wachezaji wangu no, mtakuwa mna defend sana, kwenda kushambulia fulani na fulani na fulani, nyinyi ndio reference player kwenda kushambulia. Lakini Yanga ya zamani tulikuwa tunaona timu nzima inajenga mashambulizi na wachezaji wachache, inashambulia na wachezaji wengi.
Hapa hapa kwa Da Young African, msimu kabla hujaanza wa 2024-25, siri nyingi zilitolewa kuelekea kwa striker wao, mshambuliaji wao mpya ambaye alikuwa anatokea Azam, Prince Mpumelelo Dube, na watu wakafikia kipindi kusema kwamba ndio top scorer ajaye, lakini amekuja msimu huo uliopita ametugea magoli karibia 13. Na je, kwa mechi iliyopita tumeona amekosa magoli mengi sana, ni mchezaji ambaye amemiss magoli mengi. Je, tutegemee mchezaji Dube wa namna gani kuelekea msimu ujao?
Dube, kukosa nafasi kwa Dube, nadhani kuna kitu kina miss yeye mwenyewe. Tactical quality kuna kitu kinapungua. Ni mfungaji mzuri, lakini ile kila anakosa. Yani akiwa katika lango anakosa ile kuua kwamba yes, of course kila chance itakuja, na sio wachezaji wote wanaweza kufanya hivyo kwamba kila chance atafunga. Umeelewa? Kwa hiyo efficiency, usahihi kwenye kufunga Dube, kwa anahitaji labda nafasi 10 afunge 2, afunge 1. Na huyo ni Dube, na hiyo huwezi kumjaji. Yani ni yeye na ameumbwa hivyo. Umeelewa? Yani hawezi kubadilika tena kwamba atahitaji nafasi nyingi ili aweze kufunga. Na kuelekea msimu unaokuja sasa itategemea timu inachezaje. Umeelewa? Kwa mfano Dube wakimtumia, yani kwangu mimi namuona Dube atumike kama anavyotumika Harry Kane. Kama usha kumtazama Harry Kane the way anavyocheza, ni mchezaji ambaye atakupa goals lakini atakupa assist. Wamtumie hivyo kwamba wakisema wamsimamishe pale mbele, Dube atakosa chance nyingi sana, kwa sababu Dube hawezi kufunga akitokea karibu kama walivyokuwa washambuliaji wengine kama Mugaru, Kagere. Yaani Kagere ili afunge goli lazima awe karibu na lango, yani kwenye ile box atakufungia. Mfano Haaland akiwa karibu na goli, Haaland atakufunga.
Umeelewa? Sasa Dube ni type ya washambuliaji kama kina Harry Kane. Hawezi kufunga akiwa karibu na goli. Lazima atokee mbali, alione goli, analipigia mahesabu kwamba lile hapa na dribble na dribble, nitakimbia hivi na nitakimbia hivi, nitafunga. Yule mchezaji ambaye ile pa pa anafunga, wametofautiana na striker. Kuna hao wenye quality hizo na kuna hao wenye quality hizo ambao wao wanataka goli kwanza walipigie mahesabu marefu kwamba lile goli nitalifunga, nitafunga, akienda anafunga kweli. Na kuna wale wengine wanataka ile funga na kufumbua, niko hapa nafunga. Huyo Haaland, unaelewa? Kama Alan Shearer kipindi hicho, kama ushawahi kumuona pia. Hao ndo aina ya washambuliaji, akina Mugalu, akina Kagere. Kwa washambuliaji wametofautiana sifa. Kwa hiyo kuelekea msimu huu, Dube ni yule yule. Hawezi kubadilika. Chance atakosa, kama zikitokea atakosa, atakosa. The way anavyokosa nyingi ndio the way anavyokaribia kufunga magoli mengi. Kwa hiyo Dube ni hicho huwezi kucontrol. As long as tunabidi kama kwa mfano kama mwalimu, kwa mfano mimi ndo ningekuwa Romain Folz, ningeangalia Dube anaweza kufanya nini uwanjani. Unaelewa? Japo kutakuwa kuna ushindani, kuna Mzize, yuko Boyeli ameingia. Japo Boyeli amecheza dakika 20 mechi iliyopita amegusa mpira mara moja tu. Imagine. Yaani mchezaji ambaye ndo hao tunawazungumza kwamba goli, yani inabidi awe karibu na goli zaidi aweze kufunga. Kwa kama timu itengeneze chance, Boyeli huwezi kumuona akiinvolve kwenye mchezo. Kwa maana ndani ya 20 minutes unagusa mpira mara moja. Yaani mtu anaweza kule mchezaji au namna gani? Lakini no, tuangalie anaweza kufanya nini? Mweke karibu na goli afunge.
Tuje upande wa Simba Sports Club. Simba katika hizi timu mbili za Kariakoo, Simba na Yanga, Simba imekuwa ni timu moja ambayo inafungwa magoli mengi sana ukilinganisha na Yanga. Walisha kufungwa kwenye mechi za wao kwa wao, yani maana yake watani wa jadi goli 5-1. Safari hii wameingiza maingizo mapya kwenye upande wa defense, namaanisha mabeki. Ameingiza wa mdogo Mligo, lakini kuna Rushine. Wewe kwa tathmini yako unahisi kwenye mechi hii ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Yanga watani wa jadi, au wachezaji ambao wamesajiliwa ni wachezaji sahihi na wataonesha kiwango kizuri, na sio mechi hiyo tu, kwa msimu wote kwa ujumla?
Swala la kufungwa magoli mengi sio, yani ni swala la timu nzima. Yani mnalinda vipi nyinyi kama timu? Unaelewa? Lakini pia ukiachana timu nzima kuna zile individual mistake. Kwa hiyo cha kwanza ukija kwenye swali la msingi kwamba ni wachezaji sahihi, Rushine nikimwangalia na nikasema ni ball playing defender. Ni mchezaji ambaye timu ikiwa ina mpira anakupa composure nzuri sana. Passing ability yake iko vizuri, pasi zake ni sahihi, yani anahusika mara nyingi kwenye mpira, umeelewa? Kutengeneza mashambulizi pia, wakimtumia yeye timu ikiwa na mpira perfect. Timu ikiwa ina mpira of course sijamua, yani hajakutana na hiyo pressure kubwa. Kwa mfano kwenye mechi dhidi ya Gor Mahia hakukuwa na pressure kubwa. Japo nimeona alifanya baadhi ya clearance, lakini pia tackling alijaribu kufanya, lakini hajakutana na pressure kubwa. Kwa hiyo kwa nikimwangalia tu technically kwa haraka haraka naweza nikasema technically yuko vizuri, kwamba akiwa na mpira mguuni of course anacheza vizuri, passing yake na pasi nyingi amepiga sahihi. Kama amepoteza pasi basi ni chache tu, na nilikuwa naangalia hizo takwimu zake, ana zaidi ya 80% ya usahihi wa upigaji pasi. Kwa hiyo ni jamaa ambaye technically kwenye kupiga pasi, kupokea mpira yuko vizuri, first touch yake technically box hilo unatiki. Tactically tumeona movement na wenzake wakiwa wanaenda kushambulia, unaona pasi zake na kiungo wa juu wa chini wanaelewana vizuri. Kwa hiyo tactically yuko vizuri, physically unamuona ana energy, umeelewa? Anaweza kucheza dakika 90, umeelewa? Ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Psychologically ni kama amekubali kucheza Tanzania. Yaani mchezaji, unajua wachezaji kama wale ambao wametoka South Africa, malengo yao mengi wanapenda kwenda Ulaya. Ameenda Israel, amerudi, yuko Tanzania, na unaona tu psychologically kwanza willingness to play Tanzania hiyo ipo. That good enough kwa mchezaji. Kwa kwangu mimi yupo under coach Fadlu, nadhani kocha Fadlu ndo alikuwaga kocha wake kipindi kwa Maritzburg United ambapo alifanya vizuri na alikuwa ni defender for the season wa ligi kuu PSL kwa msimu ule. Pale pale ndo Mamelodi wakamchukua Rushine. Unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa Na Fadlu ndo amemlea. Kwa hiyo kuja kucheza Tanzania, nadhani Simba hawatarget tu ligi peke yake. Na Fadlu mwenyewe akiwa anaongea kwenye press mara nyingi huwa anasema kwamba sisi tuna Champions League. Kwa hiyo ataenda kuwasaidia huko. Kwa hiyo ni mchezaji sahihi. Nikimwangalia Mligo ni fullback ambaye ni tunasema advanced fullback. Yuko vizuri sana. Umeelewa? Kwa level hii ya kawaida sijamuona akicheza katika high level. Kwa hiyo nitaenda kumuona akiwa kwenye high level yupoje. Lakini basic anakupa vizuri sana. Anakimbia, anapiga cross, anatengeneza nafasi as a fullback, defensively yuko poa. Kwa hiyo kwangu mimi pale alipofika ataendelea kukua zaidi, lakini ni mchezaji mzuri. Yaani basics unatia tiki, ni wachezaji wazuri. So in terms of Simba wenyewe kuruhusu mabao mengi dhidi ya Yanga, leo nimemsikia kocha Fadlu anazungumza kwamba issue ya kufungwa na Yanga kwenye hizi mechi, alisema kwamba sio kwamba nani amecheza vizuri, ni mechi ambazo huwa zinaamuliwa na moment na time. Yaani kwa mfano yeye alikuwa anasema kwenye mechi tatu zilizopita ambazo alizisimamia, mechi moja Yanga alideserve kushinda, lakini mechi zilizopita nyingine mbili anasema Yanga hawakudeserve. Yeye alikuwa vizuri kuliko Yanga, lakini kwa sababu ni mechi za dabi zinaamuliwa na moment, ikasababisha Yanga tu wafunge. Kwa hiyo kwenye hizi michezo ya dabi na nini, ni kama hivyo tu, moment ikitokea, ukiadhibiwa, ukiotewa mara moja mara mbili, kudefend inakuwa shida hivyo. Lakini amezungumza hayo yote, lakini changamoto kwa Simba ni moja, kwenda mbele kuna shida, kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda kushambulia, hapa kuna changamoto. Yaani kocha inabidi immediately aweze kufanyia kazi kwa usahihi sana na kwa haraka.
Kwa mechi ya kesho sasa, Simba na Yanga, unahisi Fadlu aingie na kikosi gani au aingie na mtindo gani wa uchezaji ili aweze kushinda mechi?
System of play kwa ajili ya Yanga, kwanza inabidi aangalie strength ya Yanga iko wapi. Ushanielewa? Akishaangalia kwamba ubora wa Yanga uko wapi, afu aangalie na yeye ubora wake uko wapi. Umeelewa? Kwa haraka haraka nikiangalia strength ya Yanga, of course imekuwa ni ngumu sana Yanga kufungika. Yaani ukiona mpaka unatikisa nyavu za Yanga, ase umefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu kwanza wana nidhamu. Cha kwanza Yanga wakienda wanashambulia wote, umeelewa? Lakini kulinda pia wanalinda. Of course wanaweza wanashambulia wachache, lakini wale wanaoshambulia ni rahisi sana kufanya fast recovery. Kwamba Yanga huwezi kuwafunga tu kirahisi. Umewafunga labda individual mistake. Kwa mfano kama dhidi ya APR imerudishwa back pass mtu hivyo, lakini ukiona Yanga kwa wanacheza wachezaji wote wanakuwa walinzi wote uwanjani. Kwa wakishalijua hilo kwamba Young Africans ni defenders kuanzia mshambuliaji hadi goalkeeper, kwa inabidi yeye atafute mbinu sahihi namna gani ya kuwafungua Young Africans.
Kwa upande wa Yanga?
Of course Yanga wana positive nyingi, eh. Mapungufu machache, Aziz Ki hayupo. Pacome ndo hivyo hatujui, maybe inaweza ikawa ni injury au nini. Aucho hayupo, umeelewa? Kwa kuna baadhi ya key players wameondoka, wamekuja wachezaji wapya. Kwa hiyo kikubwa ni nidhamu sana. Young Africans mara nyingi wasipende kuwa na mpira. Yaani kocha Romain Folz kwanza ni kocha mpya. Fadlu pia leo amezungumza kwamba Yanga wana kocha mpya. Umeelewa? Kwa hiyo advantage disadvantage inaweza ikawa kwao pia. Kwa hiyo kwa haraka haraka inabidi sasa kocha Romain Folz asipende kukaa na mpira timu yake. Aangalie Simba wanakujaje na yeye achukue tu zile moment kama tu game iliyopita. Game iliyopita Young Africans waliwachia Simba mpira. Na hata ukiangalia takwimu za umiliki wa mpira ya, Simba alikuwa na takwimu nyingi, alikuwa na ameongozwa possession kumshinda Young Africans. Lakini mwisho wa siku score sheet inaonyesha kwamba ni 2-1, 2-0. Kwa hiyo na kwenye game hii ndo hivyo hivyo kwamba awachie Simba mpira, yeye aangalie tu zile moment kwa ajili ya kushambulia. Yaani Simba akishakuwa na mpira watafanya tu makosa. Then anaweza kaka. Lakini akisema kwamba yeye ndo achukue total domination, afu Simba ikawa kama ni timu ya pili, Simba wana wachezaji ambao wanakimbia sana, wapya, umeona kina Mpanzu, umeelewa, wakina Mwalimu. Mwalimu ametoka kufungwa kwenye timu ya taifa pale dhidi ya Niger. Yupo pale. Kwa ni mtego kama hivyo. Yaani mwalimu aangalie tu kwamba yes, mimi nitawachia Simba mpira then, lakini akisema achukue hii mpira itakuwa ni changamoto kwake.
Na bingwa wa ngao ya hisani, mshindi wa ngao ya hisani, inatosha kumtabiria makubwa kwa ajili ya msimu ujao, yani awe bingwa wa msimu 2025 26?
Yeah, inatosha sana.
Kivipi?
Kwa sababu wewe angalia historia. Yaani hii siku gani mtu amechukua ngao ya hisani afu hajachukua taji la ligi kuu?
23 24.
Alichukua nani?
Simba
Yanga kaja akawa yes, of course hapo ndo ikawa turning point ya Yanga kugeuza mapinduzi, lakini kwa hivi karibuni imekuwa hivyo.
kwa bingwa.
Ukishachukua kombe la nini la ngao, taji la ngao, of course unakuwa favorite kuwin ligi kwa sababu unakuwa huyu, kwa sababu mechi ni Simba na Yanga, si ndio? Simba alichukua kwa nani?
Alimfunga Yanga kwa penalti.
Kwa penalti. Basi umeona. Kwa hiyo sasa hivi maybe inaweza ikawa turning point kwa Simba. Anaweza kama alivyofanya msimu ule ambao unaozungumza. Lakini more time kwamba kwa sababu Simba na Yanga wanakutana, atakayeshinda hapo atakuwa ndo yuko bora kuliko mwenzake. Of course ndo anakuwa favorite wa kila kitu.
Basi asante sana.